Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Uwanja huu wa zone ya 14 almaarufu Bunagana, mechi ya hatua ya kwanza kabisa ya robo final baina ya The Blues dhidi ya timu hii ya G3 Sport, moja kati ya mechi ambayo nina imani na ni mpira ambao ni wa klasi ya kwanza kabisa. Makabe City, wazee wa Engwe wakiwa wanakuja moja kwa moja na rangi yao ile ya blue, lakini pia rangi nyeupe, lakini pia G3 Sport wakiwa wanawaletea ile ya njano na nyeusi kila siku. Marechal TV, Captain El Milagroso, Tuno Vamos nyuma ya kamera. Karibu sana kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 kwanza hizi za kipindi cha kwanza, lakini pia kabla ya kulishuhudia soka biriani linaanza kutimua vumbi hapa kwenye uwanja wa Bunagana, nitakutajia vikosi ambavyo vimepata fursa ya kuanza. Upande wa G3 Sport ni pamoja na golikipa Kitungano Jumapili, lakini pia yupo Jacques Sudi, Huseni Wasoke, Bewil Saidi, yupo Stani Unyuma, lakini pia ni captain wa timu hii ya G3 Sport yupo Ramadhani Kabo, huyu Auchu Dokta wanazoea sana kumuita, yupo Ibrahim Amisi, yupo Dedie Biamungu, yupo Bavo Germain Elias Nyamachabo, Evariste Hussein. Hii ni first 11, lakini pia kwenye bench anasimama Lumumba Mangaiko, Boshika na Bahati Dunia, Asokolo Nikodem Kashindi pamoja na Mwibele cha Abe. Lakini pia upande wa timu ya Makabe City ni pamoja na golikipa Mwene Bato Wilonja, yupo pia Biamungu Mwibele cha Samuel Mwenge Okito Kasanga, yupo Aaron Sungura, Yahaya Juma, Samuel Chakubuta, Ali Anthony, Ari Mtenjwa, Bienfait Alexander pamoja na Neema huyu captain Ramadhani Fantastic. Lakini pia kwenye bench Masudi Clement, Furaha Kasanga, Kiza Masesero, yupo Venas Masudi, Roger Heri ya Chulwa Olengo pamoja na Munga Wikenja. Karibu sana kwa ajili ya kushuhudia robo fainali ya kwanza hapa Bunagana, lakini pia tukiwa ni tarehe 28 za mwezi Mei 2025, robo fainali nyingine inapigwa uwanja wa Baba Juma kati ya timu ile ya Kalembelembe dhidi ya timu ya Roho ya mtetezi, timu ya Coeur de Lion ambayo mara nyingi zaidi inaitwa Roho ya Simba kwa lugha ya Kiswahili. Kifaransa wanazoea sana kuita Coeur de Lion. Yes, karibu sana Bunagana, na tayari nusu ni robo fainali ya kwanza kabisa. Wazee wa kuwarozee wanakutana moja kwa moja na timu ya G3 Sport, wavuvi hawa kutoka upande wa Kaga kule, ambao tayari kabumbu imeanza kutimua vumbi hapa Bunagana. Mashine ya kazi ndiyo ya kwanza kuiweka katikati pale, jaribu kucheza lakini anakutana na mashine, lakini cheza ndivyo sivyo. Kijana Bewil Eri amecheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni faulu ya kwanza kabisa, handball ya kuelekeza upande wa timu ya Makabe City. Ball inaanza kuchukua kabumbu, Dedia anaweka katikati kujaribu kumtafuta Elias, lakini anakutana na Biamungu, mtu na nusu, bado nayo mali Elias amecheza foul. Kibendera wa kwanza Mputo anasema amecheza mazambi na boli liwekwe chini hapa. Biamungu anasimama nyuma ya mpira, anaianza huku, apisha vizuri tu Jacques na kabumbu imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya G3 Sports. Jacques acheza kwa mara ya kwanza vizuri zaidi. Samuel pia umezama nje na utakuwa tayari ni wa kurusha kwa faida ya timu ya G3 Sports. Cheza tayari Jacques, cheza katikati kule, kutana na mashine ya kazi Okito, Maikia Samuel jaribu kucheza lakini chezewa foul na Bavona, itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya G3 Sports. Mashine ya kazi Okito simama nyuma ya mpira, Cheza kule Okito, cheza nje kabisa Jacques, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Makabe City. Narusha kule Samuel Mwenge, shaucheza tayari Bewili, na itakuwa ni kona ya kwanza kabisa ya mchezo, wananufaika Makabe City. Machabi ya Mungu akacheze kona ile. Kumbuka Jetwa Sports iliwahi kumtoa Makabe, kumnyang'anya kombe kwenye ligi mbili ambazo zimepita, lakini pia
Shuti kwanza hiyo kona, kisha utarudisha nyuma.
Cheza katikati kule vya Mungu Kitungano jaribu kucheza kule, Benfre Alexander anaikosa kwa inamshukia kabisa, lakini kashindwa kufanya maamuzi ambayo itakuwa ni sahihi zaidi, na Jacques anamwambia Kibendera kwamba kacheza ndivyo sivyo. Kitungano cheza tayari Stani Jacques cheza sifuri kabisa. Stani tena na Jacques Lupaso cheza huku, kataa Samuel Mwenge. Ibrahim ukanda vizuri, lakini achezewa faulu tayari na Okito, mashine ya kazi. Cheza tayari Stani Mash Yahaya Anthony Ali Tedie Okito Yahaya tena, una kichwa hauchezi. Elias Yahaya tena jaribu kuondoa mali Heri, cheza ndivyo sivyo. Elias Yahaya sema tusogee mbele kule. Bewil Yahaya tena kazini kwa mpira, kuna kazi. Cheza Jacques fundi wa kabumbu Neymar jaribu kuondoka, lakini anakutana na miguu takriban 8 hivi ya Jetwa Sport na wanaamua kucheza nje. Cheza kule Dedie, cheza vizuri katikati kule, mashine ya kazi mtu na nusu Anthony Ali cheza sifuri kabisa. Mwenge Samuel kutana na Bavo, relax kweli kweli na mpira kia Dedie tena kwa nafasi, cheza ndivyo sivyo. Anthony Ali anamwachia Yahaya Juma, anamkanga vizuri, anamwambia vipimo chukua kwa Jeta pale, cheza vizuri sana Alexander fundi wa kabumbu, jaribu kucheza lakini cheza ndivyo sivyo, sema nyuma ya mpira na itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jetwa Sports. Awaza katikati kule, Katata Jacques Elias Pavo ana relax na mpira, cheza pembeni vizuri kumwekea Ibrahim, relax kweli kweli, kutana na mashine ya mtu Samuel Mwenge. Naanza unyuma Captain Stani, cheza vizuri Yahaya Anthony Ali fundi wa kabumbu, relax kweli kweli, akutana na mashine ya kazi bado nayo mali. Captain Fantastic Neymar anamwambia njoo nikupagawishe. Anthony anacheza ndivyo sivyo, penjo penjo project, na tayari itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Makabe City. Samuel Mwenge Hari Mtenjwa kia Samuel tena kutana na Ibrahim, cheza sifuri kumtafuta Jacques. Mpira ni mgumu, Hari cheza cha kubuta kule, cheza ndivyo sivyo, ili kumwekea cha kubuta, lakini ika katikati Elias nafuata vizuri kwa utulivu zaidi. Sungura Aaron weka kwa Mwene Bato Wilonja, mashine ya kazi Okito Yahaya Juma, cheza ndivyo sivyo. Aroni anasema bora aibu, lakini lawama kwangu no. Pia Mungu Cheza vizuri sana Samuel anapoteza mali ile. Evariste Hussein jaribu kumkaanga kutafuta njia, lakini anakutana na stopa kweli kweli. Si anasema mimi si kumwagilia mchicha tu na mpira najua. Hari kia vizuri sana Samuel Chakubuta, mzee wa kamera huyu. Relax na mpira anaweka katikati huku Gefe Alexander Dedie tayari anacheza mali ile na tayari amecheza ndivyo sivyo. Okito anamalizia zaidi kwa golikipa Mwene Batu, anacheza kule Mashine Jacques Ali Anthony, cheza tayari Dedie, cheza tayari Sungura Aaron, lakini alimwambia Mungu kacheze na wewe na kucheza mpira ule, lakini anadai kwamba nimedakwa. Refari anamwambia weka kule na ukitania na uweka huku. Kwa ni kona ya kwanza, lakini pia kona ya pili ya mchezo baina ya robo fainali hii yenye nguvu zaidi, G3 Sport class ya kwanza, timu kakamavu kweli kweli, utabiri ambao huwezi ukawa kirahisi zaidi. Robo fainali ambayo labda inamwamua mtu ambaye atakuwa ni mgumu zaidi na anaweza akawa na tiketi mfukoni ya kucheza fainali. Timu ambazo zimezoea sana mechi kama na hizi, na takriban mashabiki wengi wa mpira wa ligi daraja la pili hawakutumainia zaidi kuziona hizi class zikikutana hizi nafasi. Dr. Khalid Aucho anaucheza katikati kule, cheza ndivyo sivyo. Samuel Chaku mekia vizuri sana Samuel Mwenge, Jacques Dedie Lupaso anaiweka katikati kule, lakini mpira hauna madhara. Kutana na golikipa ambaye utulivu wake unazidi mpaka maji mtungini. Anauanza kwa Ali Anthony Fundi pya Mungu sifuri kabisa. Sungura Aaron anaucheza katikati huku Bienfait, cheza ndivyo sivyo. Dr. Khalid Aucho weka pembeni kule kumtafuta Hussein, anafanya block tayari bya Mungu. Hussein anayo mali tena. Anthony fundi wa kabumbu, relax kweli kweli, tafuta Hari, wanakutana kweli kweli, anachezea mazambi tayari beki uzi nambari 5 Obewil, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya G3 Sport. Anaenda Samuel na anamwambia inuka, bado mpira ni mbichi tayari ameadhibu referee wa mchezo, lakini pia njoo huku tuendelee na soka. This is a fair play game, is not a war. We have to make it easy, not to play it as a difficult game. And this is our place maybe to look for the qualification to play the semi-final of this competition. Yahya Juma simama nyuma ya mpira pale, nafasi ya kucheza free kick. Mzee wa left foot anamwaga maji katikati kule, anayo mali tayari Kitungano, na moja kati ya magolikipa wenye uwezo zaidi. Anaanza tayari kwake Hussein,
Simama kidogo.
nayo mali ile ajaribu kumdanganya Dr. Khalid Aucho. Dedie cheza pembeni kule, Dr. Khalid Aucho, Ramadhani Kabwe, Yahya Juma, Dedie bado anayo nafasi, anadai hivyo kweli kweli, anacheza Ali Anthony, cheza vizuri sana Alexa, mwitikio mzuri zaidi Okito, weka mbele kule Dr. poteza mali ile, Hari anamwekea vizuri Samuel Chakubuta, hatari kwa lango la timu ya G3 Sport. Chakubuta Samuel anadai vizuri sana, Chakubuta anajaribu kwa mbali kule, cheza vizuri sana Kitungano, na mpira bado unaishi, kwani kombora kweli kweli, maamuzi ya busara yale, tumia vizuri left foot, na ulikuwa ni mpira ambao ulijaribu kuleta madhara, lakini aliuona vizuri Kitungano. Ibrahim Hamisi Okito katikati ya uwanja anamwekea Ali Anthony, Neymar Anabeba kijiji cha G3 Sport, anawaambia njooni huku. Anajaribu kucheza katikati kule, hakuna mtu. Anayo mali tayari golikipa Kitungano. Anaanza pembeni kwake Stani Unyuma. Cheza kumtafuta Jacques, lakini leo kazini kwa G3 kuna kazi.
Wai.
Mzigo unaonekana sio mwepesi.
Sikitire dawa. De ebiatu rushira machi kumbe ile dawa. Hakuna goli, nyie mfunge G3. Au mnajisahau.
Bavo akutana na Neymar, cheza Okito, Stani Yahaya ameuoga vizuri sana Elias Nyamachabo, kama anaogelea kwenye dimbwi la maji hivi. Okito anamtafuta Neymar, cheza vizuri sana mchezaji Jack. Maji anaanza kuzidi unga polepole tu. MAKABE City akiwa na possession ya 55-45 upande wa timu ya G3 Sport, lakini pia ni kona ya pili ya mchezo wanapata MAKABE City. G3 Sport wakiwa na kona moja pekee, lakini wana mashuti matatu ambayo tayari amelenga goli, na upande wa G3 bado hakuna shuti ambalo limelenga gol. Anaucheza katikati kule Bya Mungu, anajaribu kucheza yeye anaukosa. Refa anasema ameutachi, lakini Hari Mtenjo anamuuliza refari, mpira uko wapi? Si mpira unachezwa uwanjani. Jacques acha vizuri Stani, cheza pembeni kule kumtafuta Bewil, jaribu kucheza kule lakini Aaron tayari uwepo wake ni wa muhimu zaidi. Pia Mungu cheza ndivyo sivyo. Huseni jaribu kucheza katikati huku kumtafuta Dr. Elias. Dr. Elias acheza sifuri kumtafuta Didier, acheza ndivyo sivyo. Heri Stani Jacques cheza ndivyo sivyo. Samuel naweka kule lakini hakuna mtu tena. Twiruke Stani tena anawekea Ibrahim Amisi. Amisi Ibrahim tena kwa Stani, nipe nikupe lupaso kweli kweli. Anaiweka katikati lakini hakuna mtu. Cheza moja, ukiukuta nitakupa maisha. Mali mezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya G3 Sport. Bavo rusha ndivyo sivyo. Kunja goti tu inakuwa sio tafsiri nzuri ya kuainisha. Sherehe iendelee zaidi. Ibrahim Amis anaukanda nje na utakuwa tayari wa kurusha kwa faida ya timu ya MAKABE City. Cheza tayari Jack. Matokeo yakiwa bado ni 0-0 kwenye uwanja huu wa Bunagana, moja kati ya mechi ambazo zina ushindani mkubwa kweli kweli. Samuel achezea mazambi tayari na mchezaji Ibrahim, na alikuwa bado yupo chini Mwenge Samuel. Anza katikati huku Dedie anakubali Yahaya, Dedie tena cheza katikati Okito mwekea Yahaya Juma, na Tayari itakuwa ni maelekezo wanayatoa hapa kutoka kwa referee. Ambia leta acha wanza tayari Okito Anthony Mtenjo anamwekea vizuri Neymar. Jacques anacheza kwa utulivu zaidi. Ibrahim Amis anamkaanga vizuri Samuel Mwenge katikati, kabumbu inakubali Elias Mekea Bavo offside tayari. Alikuwa amejenga banda tayari, Bavo alikuwa anausubiri mpira akiwa na relax kweli kweli, alikuwa anatembea tu tambo ambazo ni ndogo ndogo, lakini jaribu kumwekea pace Elias akakuta tayari ameondoka, kimbia mbele ya mpira. Nyuma ya kabumbu ni mashine moja ya kazi hivi. Okito cheza vizuri sana, Captain Fantastic Elias Anthony amecheza mazambi tayari akimchezea Nyamachabo Elias Pewil Aaron Sungura Elias Nyamachabo weka katikati kule Bavo, mashine ya kazi, man ready for every time, cheza mali ile. Elias tena anamtafuta Dr. Khalid Aucho, cheza vizuri sana fundi wa kabumbu, jaribu kuondoka lakini anakutana na Yahya Juma na tayari mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya G3 Sports. Barista anaanza tayari, Hussein tena Anthony Ali Alexander Befe anapoteza mali, anachezwa foul na Elias. Anaanza tayari kwake Bya Mungu, anajaribu kucheza lakini mipango na matumizi ni vitu ambavyo havikwenda sambamba zaidi na acheza ndivyo sivyo. Hussein Bya Mungu anaucheza nje, sema mzigo huu ni mzito, acha niutue hapa, na ameutua nje. Hussein chukua mali ile na anaanza katikati huku Yahya Juma amemchezea foul tayari Evariste Hussein, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Hengwe. So nyuma ya mpira Ramadhani Kabwe, Aucho relax, Khalid Aucho fundi anaicheza katikati huku, inaonyesha amechezewa ndivyo sivyo. Atakuwa ni nani? Okito huyu anadai nini? Sema refa naringa baba, njoo uniinue na niendeleze show. Sio Side huyu ni mchezaji ambaye labda anahitaji msaada wa refa Valente kuhakikisha anapata nguvu zaidi. Sungura Aaron akisoa nyuma ya mpira, anaanza katikati huku Neymar, cheza ndivyo sivyo, ondoka na Mal Elias, cheza ndivyo sivyo. Mchezaji Ibrahim Hamis na maji tayari alikuwa amezidi unga. Mwenge Samuel Jefe Alexander anawekea Neymar, fundi wa kabumbu, anakuja Stani, cheza ndivyo sivyo, alikuwa amekuja bora kimoja kiondoke. Okito mashine ya kazi, miguu yenye smako zaidi, mpira ukiwa na kipaji si kazi.
Lakini ukitaka kazini kwako kuwe kazi, unakuta unatumia nguvu zaidi ya akili, lazima mzigo uwe ni mwingi zaidi. Jacques Dedie chezewa mazambi tayari na Juma Yahaya. Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya MAKABE City, na tayari Unyuma Stani Captain Fantastic, mmoja kati ya mabeki wabishi kweli kweli. So nyuma mpira anaanza kule Stani, cheza ndivyo sivyo, Bavo na Mwene Bato Wilonja anaanza katikati, Alexander, mpira unakaa kweli kweli mahala pake. Cheza Bavo kumtafuta Ibrahimu Hamis. Hamisi Ibrahimu piga chenga inakubali, anamsubiri tena beki, anatafuta sifa mpaka kwa shetani huyu. Cheza kule Neymar anapisha mali, amechezewa faulu tayari na Jacques, na refa alikuwa anamwambia amecheza mpira. Refa Valentine moja kati ya marefari ambao wao wanafanya zaidi majukumu kuliko maneno uwanjani. Anapiga firimbi lakini pia anaumudu mchezo wowote ule, anachezesha kwa kufundisha. Dr. Yahaya Ali Anton Yahaya kijaribu kumtafuta Neymar, lakini Stani anamwekea vizuri kitungano. Cheza pale pale Stani tena Ibrahim Amis Jacques Pavo anaona njia ya kupita saini nje kwa sababu hakuna watu nje. Cheza foul, ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya G3 Sports. Cheza kule Sungura Stani Jacques Mbishi kweli kweli, cheza wa foul na Kaluta, na itakuwa ni foul ya wazi anamchezea Jacques. Stani wanza kule Peter na Mario Okito Kiabya Mungu, cheza kule Pewil, fanya block tayari Samuel, lakini amekutana na Huseni na itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu ya G3 Sports. Ni mpira ambao ni wa kurushwa wala si foul. Kibendera line tu anamwambia Bya Mungu kaa huku. Anthony Ali fanya block tayari Hussein, na ni ya kurusha tena kwa faida ya timu ya MAKABE City. Bya Mungu ya katikati huku Samuel anayo mali cha kubuta Samueli Huku Dr. chukua ball, Bienfait Alexander, Elias Nyamachabo, Okito kia Neymar, lakini naongeza spidi Neymar, fundi kweli kweli, tana na Stani unyuma, cheza katikati huku Yahaya Juma, toa nje na utakuwa ni wakurusha kawaida ya timu ya G3 Debie. Alikuwa kwa Jacques tena na chezesha vizuri sana Lupaso, mwaga maji kule na kutana na mashine ya kazi Anthony Ali. Bienfait Alexander jaribu kumwekea Samuel Chakubuta, lakini Bewili tayari amecheza kandanda ile. Mpira utakuwa ni kurusha kwa faida ya timu ya MAKABE City. Katikati kule chezewa faulu tayari mchezaji Samuel Chakubuta. Samuel tena Hussein, cheza Evariste Hamis, lakini pia ndivyo sivyo. Dr. Khalid Aucho, Bravo anajaribu kucheza lakini anakutana na mtu na nusu. Yahaya cheza ndivyo sivyo. Elias Nyamachabo cheza huku lakini hakuna mtu, anamwambia kwamba umecheza ndivyo sivyo. Jacques Ibrahim Amis cheza ndivyo sivyo, bado nayo mali Ibrahim. Relax, tafuta njia katikati ya uwanja, anaenda Ibrahim, ondoka na ball, cheza ndivyo sivyo. Neymar cheza tayari Dedie, mpira utakuwa ni wakurusha kwa faida ya timu ya MAKABE City. Kuna mchezaji wa MAKABE City yupo bado chini na huyu analia kiuno kinafanyaje? Toa mtengua tayari kiuno huyu. Alikuwa ni Yahaya, anawaza tayari. Samuel Mwenge kwake Okito Tedie, Ibrahim cheza ndivyo sivyo, bado inaishi, cheza vizuri sana Samuel Yahaya Juma, cheza katikati huku Stani, mashine moja ya kazi Jacques Anthony Hari, cheza huku katikati lakini cheza ndivyo sivyo. Neymar kwenye nafasi, Neymar cheza ndivyo sivyo. Nawaza kitungano, mashine ya kazi Okito Ali Anthony, poteza mali ile. Ibrahim Hamis kia vizuri, Bavo ficha mali, mashine ya kazi, mtu na nusu yenye asilimia za mtu mwingine kama wawili hivi. Cheza foul Ramadhani Kabwe, na itakuwa ni moja kati ya challenge ambazo zinatokea sana uwanjani. Tupa mpira vile inakuwa ni adhabu mara nyingi. Aaron Sungura anaanza katikati kule, Jacques Elias Nyamachabo cheza vizuri sana Aaron, cheza inakubali Samuel, ondoka Na boli vizuri. Elias anayo mali bado, hatari kwenye lango la timu ya MAKABE City. Elias Mwene Bato anafanya ya kwake face to face na golikipa. Nafasi ya kwanza ambayo walikuwa wanajaribu kuitengeneza G3 Sports, lakini wamecheza ndivyo sivyo, wamecheza ndivyo sivyo. Okito cheza huku, mali inapita, Samuel anamwekea vizuri sana Ali, lakini anakutana na Bewil. Tena amekata umeme vizuri, arusha tena huku, cheza vizuri sana Ali. Bewil, mashine ya kazi, mtu na nusu. Ali Anthony cheza vizuri sana Okito, magamaji katikati kule, Jacques control zimelala pale, cheza katikati vizuri Dr. Khalidi Auchu. Bewil ya Mungu, fundi wa kabumbu Neymar, fundi wa kabumbu, mmoja kati ya wachezaji wenye control kweli kweli. Yahya Juma cheza pembeni kule, mali na kubali ile. Ya Mungu tena kwenye nafasi, anajaribu kumvisha gauni, lakini Nyamachabo Elias alikuwa tayari ameweka kambi pale na akasema na kuharibia malengo tu. Ya Mungu cheza ndivyo sivyo, arusha mpira ambao mwana ndivyo sivyo, na tayari itupa ndivyo sivyo. Macha Jacques Ramadhani Kabo amechezewa mazambi tayari na Anthony Ali, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya MAKABE City. Mechi ni ngumu kuliko mfupa wa nyama za pori hizi. Robo finali yenye tija zaidi, mechi ambayo ni ngumu kweli kweli. Kwanza kule Bewil Aroni anacheza vizuri sana. Yahya Juma full control, mali na kubali ile. Aroni tena Bewil, mashine ya kazi. Okito cheza kule mchezaji Huseni, lakini golikipa anauona kama uji wa mtoto mdogo zaidi, anaomba maji mwenee Bato Wilonja, golikipa wa timu ya MAKABE City na moja kati ya magolikipa wabishi kweli kweli.
Samueli, kuna kunywa mai sana. Mai hapana kunywa mai hivyo. Ukiwa kunywa mai, kwa mtu kunywa mai mara. Wewe kunywa mai mara pili kunywa.
Edie anaucheza tayari na takuwa ni kurusha kwa faida ya timu ya MAKABE City. Samuel Mwenge, Bienfait Alexander acha vizuri Samuel, lakini Dedie tayari amekata umeme sambamba kweli kweli na majukumu. Rudi huku Samuel kwa Samuel, Dedie cheza faulu tayari. Bavo akimchezea mazambi kijana mwenye mwili mdogo lakini pia akili ndefu zaidi hata aliyemchezea mazambi. Itakuwa tayari ni foul. Anaanza katikati, Aaron anakataa vizuri Hussein Yahaya, mtu kazi Dedie Okito, mashine ya kazi Dedie tena anakubali. Ukimpita Okito una asilimia nyingi sana za kufunga. Samuel Mwenge cheza sifuri kabisa. Bavo Elias Nyamachabo mwachia tena Bavo, cheza pembeni kumtafuta Ibrahimu Amis. Maji amezidi unga tayari na mafiga haina kazi pale, utaona uji nafasi ya ugali. Mali tayari ni goal kick na Mwene Bato anaanza pembeni kumtafuta Sungura Aaron, anadai kweli kweli Sungura Aaron. Neymar bado makeke hajaonekana. Cheza katikati vizuri, Jefe Alexander anamwekea Biamungu, jaribu kupiga chenga lakini refa anasema inuka, hakuna mama yako hapa. Offside tena Bavo. Cheza katikati vizuri Stani Unyuma, Captain Fantastic Yahya Juma anakutana na Elias. Cheza mali Alexander Dedi anaongeza juhudi kule. Sungura Aaron, mpira ni mgumu zaidi ya ugumu wa maisha. Neymar anadanganya, Jacques anacheza, Dedie anakubali. Yahya jaribu kucheza pembeni kule, lakini Jacques yuko peke yake na anausindikiza nje tu. Na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika kwa faida ya mzani kulevo 0. Timu zote bado zinayo shughuli na dhamana ya kuendelea na dakika 45 za kipindi cha pili. Hii ni MARECHAL TV na mimi ni Captain El Milagroso, nipo na Tom nyuma ya kamera. Karibu sana kipindi cha Lala Salama. Unaweza ukalike, comment, kwa share pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata zile notification ambazo zinaendelea kujiri kila siku ambayo tunaingia uwanjani.
MARECHAL TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes, karibu sana dakika 45 na kipindi cha Lala Salama cha kipindi cha pili, robo finale yenye vibe kweli kweli. Kipindi cha kwanza kikiwa chenye mzani ambao unasoma suluhu ya 0-0, G3 Sport wakiwa na uzi wa njano na nyeusi, lakini pia wazee wa Makabe Engwe City hawa wakiwa na uzi wa blue kama kawaida yao. Bienfait Alexander jaribu kucheza lakini wacheza ndivyo sivyo. Pewil cheza pembeni kumtafuta Captain Fantastic Stani Unyuma, Magamaji kule tafuta Elias lakini amecheza ndivyo sivyo. Dedia akimchezea Ali Anthony, itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya G3 Sports. Sanywa mpira Aaron Sungura, mpira kwenye center, lakini pia referee ameliza tariki kipenga cha moto. Cheza kule Stani, cheza vizuri sana Dedie Elias Nyamachabo. Stani tena anacheza sifuri kabisa na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Makabe City. Yaanza huku miliki boli vizuri Elias jaribu kucheza lakini anacheza ndivyo sivyo, na refa anasema weka faulu hapa.
Na wanza Stani kataa vizuri Yahya Evariste Hussein Byamungu Dr. Khalidi Aucho, cheza tena Dr. Evariste Byamungu anakubali, Hussein anacheza, sema fair play. Anthony Ali yupo chini na kusajiraha pale, anamwangalia referee wa mchezo na ni foul tayari, amesimama nyuma ya mpira Bewil kwa ajili ya kucheza foul. Cheza kule mashine ya kazi Okito Ramadhani Kabwe, cheza vizuri sana Hussein anakataa Juma Yahaya, cheza Bavo, wanapishana wote na gari la mshahara na tayari Kabumbu wanayo MAKABE City. Finasi anacheza maharage kweli kweli, Jacques anamkanda vizuri, Neymar aweka pembeni huku anakubali Okito, jaribu kucheza Neymar anamwambia Dedie nacheza boli ile, cheza ndivyo sivyo, lakini the way anavyocheza Kaluta ni tofauti zaidi na tunavyomzoea Neymar yule wa MAKABE City ambaye mara nyingi sana anazoea kuwaonyesha wazungu ni kwamba leo amekabwa koo na performance imeyumba kweli kweli. Kuna mtu kapigwa kadi ya njano ni nambari 15 Bavo. Anajaribu kumwambia tulia, mchezo hauombi hasira. Football is a fair play game. It doesn't require any anger, just in the case of playing fairly. Merudi uwanjani tayari Ali Anton na Sungura anasimama nyuma ya mpira, aucheza kule Aucho Okito jaribu kupisha Samuel, enda ndivyo sivyo, kuja vizuri Mwene Mboka, moja kati ya magolikipa ambao kazi ni kazi kweli kweli. Sungura Aaron cheza katikati huku, mali inapita, Dedia anacheza ndivyo sivyo. Evariste Huseni amwachia Dr. Aucho, anacheza naye ndivyo sivyo, na moja kwa moja amemchezea foul Bienfait Alexander. Anaanza MAKABE City, pia Mungu analevo kumtafuta Samuel, mzee wa left foot. Samuel anajaribu kulitafuta lango, anakutana na mwili nyumba Dedie na anakata umeme vizuri. Bia Mungu anamwaga maji katikati kule, jaribu kucheza Stani, anayo mali tayari Bavo mekea Elias Nyamachabo, hii namba 10 ya kula hii. Cheza tayari Aroni Sungura acheza ndivyo sivyo, performance ambayo haionyeshi madhara. Bavo anamwanzia vizuri Elias, cheza huku Huseni, cheza katikati kule. Golikipa mwenyewe alikuwa anaangalia mshahara unakujia wapi. Anaanza Charlie Venus Masudi, nambari 13 na ingizo jipya ambaye alichukua nafasi ya Samuel Mwenge. Alexander Bienfait poteza mali, bado anayo MAKABE City, cheza vizuri sana Neymar. Bienfait Alexander anakutana na mwili nyumba Dedie Jacques anamtafuta huko Elias, lakini mtu kazi Yahya yupo na anacheza sifuri kabisa.
Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya G3 Sports.
Naenda ine. Yone wangato tana seki nana shida.
Elias Machia Jacques anaukana katikati huku mtu na nusu ameucheza tayari. Neymar Kabwe Ramadhani fanya block tayari. Alexander Bienfait Jacques cheza vizuri sana kumtafuta Ibrahim Hamisi, anapita na mali ile, jaribu kumwekea Elias lakini amekuwa ni beki sasa, anacheza katikati kule, anakutana na mtu na nusu zaidi ya mtu mwingine, na tayari Okito mashine ya kazi alikuwa ameokoa Jacques Dedier. Jacques anacheza katikati, ni mtu ambaye hana nguvu ya kucheza mpira kwa mbali. Jacques Neymar kokota boli, kabumbu ya kwanza anaondoka nayo Neymar, cheza boli vizuri, anajaribu kuweka huku Neymar, lakini Evariste yupo na ni Samuel alikuwa tayari amekata tamaa ya kuendelea, lakini si nafasi ambayo anaondoka na boli. Ibrahim Hamisi amechezewa foul hatari kwenye lango la timu ya MAKABE City. Mali inapita, mali inapita hii. Referee anasema ipigwe foul, lakini tafsiri haisemi kama anavyovifanya Valente. Ni mpira ambao tayari alikuwa amecheza na kufanya maamuzi ambayo alikuwa ya busara zaidi. Ramadhani Kabu huyu anacheza katikati, Kabu Didia anauangalisha, lakini unaenda ndivyo sivyo, off target. Waingereza wanasema na lungo cha ambayo ilikuwa ni nzuri kweli kweli, lakini ikawa ni off target. Na tayari Mwenibato ameanza katikati kumtafuta Bienfait Alexander, mwili mdogo lakini control zimelala hapa. Hussein anafanya block, cheza kwake Dr. Nipe Nikupe. Hussein anamkaanga na mwili mzima, weka pembeni kule, cheza ndivyo sivyo. Hatari kwenye lango la timu ya MAKABE City, anakutana na Aaron ambaye sio niunga, bocheza sifuri kabisa. Bienfait Alexander, Samuel Chakubuta anadive kweli kweli, anamwekea vizuri tena Alexander, mwili mdogo lakini skills za hatari. Bado mpira unaishi Alexander na ameucheza tayari stani. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya MAKABE City. Sana anamwekea Chakubuta Samuel Stani unyuma, tayari anaucheza nje na itakuwa ni corner kick. Kwa mujibu wa takwimu za mchezo, upande wa timu ya MAKABE City itakuwa ni kona ya nne, lakini pia G3 Sport ni kona ya tano kumradhi, lakini pia G3 Sport wao wana kona moja tu, wanayo moja tu. Pia Mungu anasimama nyuma ya mpira kwa ajili ya kuanzisha kucheza kona ile. Kipenga cha moto kinalia, ya Mungu anamwaga maji katikati kule, wanapishana wote na gari la mshahara. Jaka anacheza, wanafanya block tena na mashine ya kazi, mtu na nusu. Okito anatera, Ali anacheza ndivyo sivyo, kwa amelaliwa pale Elias Nyamachabo. Ilikuwa ni nafasi ya wazi, lakini kufanya ya maana. Hamisi anakutana na mtu na nusu, mmoja kati ya watu ambao wao ni zaidi ya watu wawili. Elias anaweka mbele kule, anakutana na ile ile mashine. Waingereza wanasema mwelewa pika maneno, cheza ndivyo sivyo, mali inaenda sambamba zaidi ile, yani kumpita kabisa beki wa kazi Okito, mashine ya kazi inakuwa ni vigumu zaidi. Lugha za Waingereza zishakaa sana kwenye akili mpaka zinasumbua zaidi. Anacheza foul Venasi Masudi, cheza ndivyo sivyo. Mchezaji Hamisi ni kwamba anaanza kuongeza spidi na inakuwa ni madhara zaidi upande wa timu ya MAKABE City, wakati matokeo yakiwa bado ni 0-0 Bunagana Stadium, mechi ya robo finali yenye vibe kweli kweli.
Milango imekuwa ni migumu kweli kweli, mechi imekuwa ni ya kata na shoka, mtoto hatumwi dukani na hatumwi kweli kweli, analala na mavi wala si hela. Moja kati ya mechi ambazo ni za kata na shoka kweli kweli. Dr. Khalidi Aucho nyuma ya mpira, uzi nambari 14, password ndefu kweli kweli, mchezaji wa zamani wa R1 Sports anamwaga maji katikati kule, anajaribu kucheza Bavo, anapishana wote na gari la mshahara, weka goli kule, anayo mali Lumumba. Mangaiko anamwambia mwenyewe ni mangaiko tu, hauwezi kunihangaisha mimi, nimeshamwagilia mchicha kwa miaka mingi. Aaron Sungura, Huseni mtu kazi anaucheza, baba mzazi, mtu hatari zaidi. Lumumba anayo mali, anawakaanga wote, anacheza Lumumba, lakini Aaron cheza vizuri. Aaron tena Sungura, Dr. Aucho Samuel Huseni anamwambia sio kamera tu, anaweka katikati huku Ali jaribu kudive na kabumbu, anacheza kule vizuri zaidi. Alexander anatafuta Neymar, Neymar anaweka pembeni kumtafuta kule, offside tayari ni offside. Neymar alikuwa amempa pace ambayo inanukia asali na maziwa, pesi ambayo ilikuwa imepita kwenye njia zake, lakini ikakuta ni meli ya Liemba imekaa kwa takriban miaka 100 hivi pasina shida yoyote. Kibendera Mputu akasema mimi ni Mputu ijapokuwa sio Trezo wa TP Mazembe. Okito cheza ndivyo sivyo, Venus itakuwa ni faul ya kuelekea upande wa timu ya Makabe City, na Dedie amwachia vizuri Stani Unyuma, anawaza Stani Bavo unakuwa ni mzigo sasa. Anthony amewapa mzigo zaidi timu ya Makabe City kusimama kwenye mali ile. Cheza kule, anakataa Bewil, cheza vizuri Neymar, jaribu kumtafuta Samuel Chakubuta, lakini anakutana na Huseni, ashacheza mali ile. Lumumba kuzuia ni somo ambalo ni ngumu kweli kweli, na chapters ambazo hakuweza kuzifanya. Eliasi anacheza lakini inakuwa kama kumi ya kula hii. Rusha kule bya Mungu. Hari Mtenjwa cheza vizuri sana kumtafuta Samuel Chakubuta, anarusha tayari mali Samuel, cheza kule Anthony fundi wa kabumbu, aliye anajaribu ya mbali ile lakini inakuwa ni off target. Namba 9 wa timu ya Makabe City anakuwa na ukame wa kuchezeshwa, lakini ni moja kati ya mastriker ambao ukiwa naye lazima ujivunie the way anavyocheza. Mpira haumfikii mpaka anakuja kutafutia uwanjani hapa. Lumumba cheza katikati, Bavo wanamchezea foul tayari na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jetwa Makabe City kumradhi. Mita 36 Dr. Khalid Aucho anacheza, lakini Yahya Juma anasema mimi ni Yahya Juma, si pesa tu. Anamgonga vizuri sana Tenjo, acheza vizuri sana Unyuma Stania na ukunja unaishi offside ile. Cheza ndivyo sivyo. Elias Nyamachabo
Nawa bwa bata turiana lunguli umi ashiri lunguli offside. Yani eno ingepesi ya abele ya sakano ya ole ole abo choka bino la nze. Ashiri tambala mechi ya kwanza. Iyanja saa 8 bino alemo. Iyanja saa 8 musina sina ashiri goli mechi.
Ni kona kick na hatari. Dr. Khalid Ramadhani Kabwe simama nyuma ya mpira na refa anamwambia umeiba. 1 meter bado sambamba zaidi. Amesema tuanze show. Ramadhani Kabwe, mali inatembea wakati haina miguu. Ni vitu vichache pekee ambavyo vinatembea kwa spidi zaidi ambavyo havina miguu ni pamoja na mpira, lakini pia nyoka zile ambazo tunazishuhudia zikitembea zaidi na hawana hata miguu. Wanatumia akili. Mpira unatumia nini kama sio akili ya ndani? Anacheza Dokta, mpira unafika kwa Mungu, unateremkia mbinguni kule. Watu wanacheza. Lumumba anapiga chenga, anajaribu kucheza, anafanya block tayari. Auchu tena anaweka katikati. Bewil Stani unyuma na ugonga kofi, lakini ni kofi ambayo ina spidi kweli kweli, na tayari Mwenebato Wilonja anayo mali ile. Alianza katikati huku Alexander Bienfait cheza sifuri kabisa kwa Sungura, weka huku Dedie anakata umeme. Lumumba Mangaiko cheza tayari bya Mungu. Hussein Dr. Khalid Auchu nipe nikupe tera twiruke bagabo cheza tayari. Yahaya mtu na nusu anacheza, lakini Bavo ameudaka tena. Okito mashine moja ya kazi hivi. Nikienda mbinguni nitaenda na Okito, tutakuwa na timu yetu kule, tutakuwa tunatangaza na kucheza pamoja. Anacheza pembeni kule, lakini Anthony Fundi cheza ndivyo sivyo. Dr. Auchu anauondoa, lakini pia mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Makabe City. Wachezaji ambao ni wa FIFA, Okito mashine moja ya kazi imo, mabeki wachache ambao wanafanya majukumu. Dr. cheza ndivyo sivyo, chezea faul Hari Mtenjwa, mtu kweli kweli, na
Hivi Delege kama ile namba 20 amekuwa sana. Namba 20.
ni foul free kick ya Mungu. Anamwaga maji katikati kule, mchicha unakataa kweli kweli kuroa. Mashine moja ya kazi, mtu na kipande chenye samara ya mtu. Kamera imekuwa ni nzito kule, si mpira tena. Sungura anasema nataka timu njooni tujipange huku.
Ndio hapo kwaya ule 20.
Shark cheza katikati huku, Bavo bado ana mali,
Unaona kabisa wanacheza.
anakutana na mtu na nusu, mashine ya mtu Okito cheza sifuri kumtafuta Jacques. Jacques nguvu za kucheza mpira na kuwa hana zaidi. Bya Mungu, mabeki wote wa Makabe City ni watu kazi kweli kweli, miili midogo lakini majukumu ni mengi zaidi. Fundi wa kabumbu Anthony cheza vizuri sana. Captain Unyuma acheza pembeni pale kumtafuta Bewila Lupaso Ramadhani Kabwe, fundi wa kabumbu cheza kumtafuta Stani, anacheza ndivyo sivyo, na Wabembe wana kauli zao pale, lakini zile naomba radhi siwezi kuzisema wakati dakika zinayoyoma hivyo hivyo. Lakini pia Makabe City wanafanya sabu ya pili, anatoka Ali Anthony mzee wa left foot, lakini mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweka mpira kuwa mwepesi zaidi wakiwa uwanjani. Nafasi yake inachukuliwa na mchezaji Furaha huyu alimaarufu Ture. Ni sabu ambayo ilikuwa inaonekana kweli kweli. Cheza katikati kule bya Mungu, lakini mpira umezama nje, ule tayari upo nje na itakuwa ni goal kick. Milango imekuwa ni migumu mpaka dakika hizi za jioni, bado 0-0 baina ya G3 na Makabe City. Jacques Dedier Cheza vizuri sana Mwili Nyumba, sifuri kabisa. Pewil anakataa Venus. Elias Venus anakata umeme tena. Wanajitawala G3 Sport. Mashine ya kazi anaugonga kofi. Cheza vizuri sana Bewil. Stani Unyuma. Mashine tena Aroni. Dr. Khalid Aucho, Yahya Juma. Picha na mali ile. Venus Masudi. Jacques anayo mali. Amis Ibrahim Dedie. Ture fundi wa kabumbu anaanza majukumu, lakini amechezewa mazambi tayari na Ramadhani Kabwe. Khalid Aucho anaanza Okito katikati kule, anakataa vizuri Stani. Khalid Aucho anamwekea Bavo, lakini anafuatwa na mtu na nusu. Mashine ya mtu mwekea Okito. Huseni Aroni weka kule tukimbie. Bewil anacheza pembeni, lakini anakutana na Samuel Chakubuta na amemchezea foul. Itakuwa ni free kick. Ni handball. Si pushing bali ni handball, na itakuwa ni ya kuelekea upande wa timu ya MAKABE City. Waza pembeni huku full control. Elias cheza tayari Hari. Dr. Ani Bewili kutana na Samuel, cheza sifuri kabisa. Stani maridadi mali na kubali ile. Uzungu ulikuwa ni mwingi sana miguuni. Bravo. Elias Nyamachabo weka goli. Kuna mtu na nusu, ni mtu na nusu kidogo tu yule. Anaucheza kule Aaron pacha wa Okito. Jacques tayari anacheza nje. Kuja kufanya mabadiliko mengine G3 Sports, ambayo yatakuwa ni mabadiliko ya pili upande wao. Anatoka Ibrahim Amisi na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na Asokolo Boshikana, uzi nambari 18 mgongoni. Pewil Elias anaukosa. Okito, first touch ya Asokolo imeenda ndivyo sivyo. Lumumba jaribu kuweka huku, mawasiliano ni madogo. Moja kati ya magolikipa ambao majukumu yao ni zaidi ya kile tunachofikiria sisi. Mwene Bato anaanza tayari kumtafuta Bia Mungu, cheza pembeni huku. Hussein anafanya block na ameweka pembeni huku, bado anafanya block tena Bia Mungu. Ture weka kofi huku kumtafuta Hari, kutana na Stani Unyuma na amemchezea foul. Cheza foul ambayo Dr. Aucho Lumumba na tayari mali inakuwa ya kurusha kwa faida ya timu ya G3 Sport. Lumumba Okito chukua mali tayari ni corner kick. Kuna purukushani baina ya wachezaji wa G3 Sport dhidi ya MAKABE City, lakini pia hakuna cha ajabu ambacho naweza kushuhudia mimi nakiona, lakini ni tofauti zao zile ambazo tunazoea sana kuziona. Mpira bila bote haiwezekani.
Kumbuka ni kona na hatari. Aucho sababu nafasi ya kucheza mali ile, anaucheza juu kule kwa tayari mali anacheza kule Jacques, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Mali itakuwa ni ya kuweka goal kick.
Tunaonekana.
Dedie cheza vizuri sana, Aaron anakubali,
Wewe kidogo kidogo tu, kidogo kidogo kidogo.
Hari anaongeza kule, wakati kocha anamwambia cheza kidogo, imeenda ndivyo sivyo. Ali cheza ndivyo sivyo, wamechezea faulu tayari. Hussein cheza ndivyo sivyo. Benfe Alexander chezewa mazambi tayari na imetoka tayari kadi ya njano. Ameonyeshwa nani? Ameonyeshwa kadi ya njano
Bioto mutete
mchezaji Lumumba. Awanza Diamond anakataa Dedie, cheza Lumumba. Hussein anaongeza kule, lakini ulinzi wanaukuta ni mzima kweli kweli.
Iwe masela piko nengi.
Aaron mwekea Hari offside tayari.
Naona mbala no tetele kosa MAKABE City la 11 kibusha MAKABE City la akombe otetele. Yo otetele bila biala ya.
Mpaka ni wela
Nani alati kama nile oni alati kama nile shabi kama MAKABE City pinga pi.
Aucho
Wa.
Makini makini.
Aba ben.
cheza vizuri sana Aaron,
Na ulale njira lale.
Amumbola.
cheza kule, cheza vizuri sana Bewil.
Ela bi ben. Ama ela mbo.
Hola vyo manu ba ichuko na sa ichuko ba jore ba makabe. Abitala njina to makabe.
Ndio matele ichukua ela MAKABE City tena.
Awanza huku,
Ichukua la msimu ana cho MAKABE City chumu.
cheza vizuri sana Ture, kimtafuta Neymar, anapigwa chenga moja ya maana Bavo, na
Abi wale kule yoko. Bino mo
subiri tuone maamuzi. Kuna mabadiliko hapa,
webile mono ko nami ambre puno na engam.
anatoka Captain Unyuma Stanina, nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 17 mchezaji Mibelecha,
Ndio no soku betami ayenga yo. Ona wa mambo na MAKABE City mbeta watu na
na Neymar bado yupo chini, hatujui itakuwa ni free kick aidha itakuwa ni mali ya kurusha.
bana bokeni ona jabi kama jabi kama kama stress ipikwa na ela le umule bwana wa
Mali ni ya kurusha kwa faida ya MAKABE City. Wanza tayari, Hari anacheza kule, Yahaya off target. Jaribio nzuri, lakini
tuko tena mikipote
mashuti yalolenga goli sasa hivi yamekuwa ni madogo.
Ele pindi pa ele pindi. Olale cho bwela makomo tiele. Ele pindi. Obile tano
Wanamtoa Hari Mtenjwa na nafasi yake inachukuliwa na Monga Wikenja.
kombe chibile tile chaboya kwa hiyo miji ya Dar es Salaam bila kombe chibile tile chaboya
Na chiama ale. Uke ya njina ma
jola yo motendele babiyo
Obedebi nepo obedebi.
Cheza kule Dedie, cheza foul na Ture,
nefu yo motenda
Hapo chuka kwanza, chuka kwanza, zuia mpira wewe. Alafu
cheza kule Neymar, dakika za Neymar, jaribu kucheza kule, fanya block tayari, mchezaji hatari zaidi na pacha wa Captain Stani ni Bewil Saidi huyu. Anakataa tena Masudi Veras, cheza vizuri Bewila, cheza kule Aroni pia Mungu Neymar kutana na Dr. Aucho na ameucheza nje. Wachezaji wa timu ya Jetwa njaa ishawaingilia, chakula chote walichotumia ni kwamba Akifanyi kazi tena, yupo chini na hatujui anachokisubiri yeye mchezaji Jacques Pia Mungu.
Safari visa. Captain.
Mashine ya kazi anacheza Dedie, anachezewa tena faulu ya pili na Ture. Cheza kule, cheza Bya Mungu katikati. Venas Masudi anaondoa Jacques Yahaya, Jacques tena Dedie Jacques. Ufundi ni mdogo sana Mwiberecha, yani timu ya Jetwa endapo mkikutana nao kwenye ligi ya ngumi, wao ni mabingwa tu kila ligi. Wanayo mili mikubwa zaidi ya kazi wanayoifanya. Wana mili mikubwa sana Jetwa Sport. Kwenye ngumi hata MAKABE City watoboi masikio, kwani mgumu zaidi. Yani Jetwa ni wanaume kweli kweli. Okito mashine anaucheza bado huko pale pale. Ondoka na boli vizuri, golikipa fantastic. Cheza katikati Ture. Cheza pembeni vizuri Venus Masudi. Ture tena kwenye nafasi. Kuna mtu yupo chini Jack. Na hatari Yahya Aroni. Cheza pembeni vizuri. Na hatari zimeongeza dakika 3. Cheza vizuri sana vya Mungu. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya MAKABE City. Alexander Bienfait huyu ni fundi wa kabumbu, lakini amechezewa faulu tayari na Bavo. Mwili haudai chochote. Cheza vizuri sana MAKABE City, ni watu kazi kweli kweli.
Mina na goli.
Ya Mungu fundi Ture anaweka pesi kule, lakini kuna golikipa naye ni mwili nyumba, ni kama wa Cameroon hawa. Mwibe anakutana na Bya Mungu, hatari kwenye lango la timu ya Jetwa Sport, anaweka katikati huku, jaribu kucheza Wilo Wikenja Monga, lakini amecheza faulu tayari na amekubali fair play. Dedie anakata umeme vya kutosha na alikuwa tayari amefika. Wanza huku Bewil Sungura, cheza Ture, Mibelecha, cheza ndivyo sivyo. Elias MAKABE City mili midogo zaidi, cheza vizuri sana Alexander,
Mwalaka ligi kuu, ligi kuu, deuxième division na première division. Alo.
cheza ndivyo sivyo Aaron akimchezea Nyamachabo Elias na anamwonyesha kadi ya njano.
Tu. Yo changanya na deuxième division. Yo changanya
Saka deuxième ya premier.
ligi kuu deuxième division na première division changanya. Kumbe tuna
Yupo chini bado Elias Nyamachabo, na refa anamuuliza Obasha, anasema ndiyo nitaweza na tuendelee na kabumbu. Ni free kick, lakini MAKABE City Mavi anagonga nani, wakati matokeo bado ni 0-0, Jetwa 0 MAKABE City 0. Anasimama Dr. Ramadhani Kabwe Auchu nyuma ya mpira. Subiri tuone nafasi yenye matumaini ya mwisho, dakika hizi ambazo zimeyoyoma kweli kweli. Auchu Dr. anaiweka pembeni kule, ameucheza Aaron Sungura na itakuwa ni kona ile.
Zimeongeza dakika 3 na tayari dakika 2 tayari zimetembea. Dokta tena kwa nafasi ya kucheza kona ile. Anacheza katikati kule Ramadhan. Wanaukosa wote. Stani cheza vizuri sana. Anacheza Elias. Amewapa mashabiki zawadi na ile ndio ilikuwa nafasi ya matumaini ya mwisho upande wa timu ya G3 Sport. Wakati matokeo na dakika zote ambazo zimeongezwa ni kama zimetembea hivi, MAKABE City 0 G3 Sport 0. Dakika 90 za mchezo zimetamatika kwa matokeo ya 0-0, G3 0 MAKABE City 0. Hii ni MARECHAL TV, mimi ni Captain Eli Milagroso, nipo na Tuno nyuma ya kamera. Nilikuwa nawe kwa ajili ya kuletea matangazo ya moja kwa moja mechi ya kwanza kabisa ya robo final ambayo ilikuwa inapigwa hapa hapa Bunagana. Lakini twende moja kwa moja kwenye hatua ya play, na tunaweza ka like, kwa comment, kwa share, kwa subscribe channel ya MARECHAL TV kwa ajili ya kupata zile updates zetu za kila siku. Ciao.
MARECHAL TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.